Ndugu zangu, majirani zangu, wana CCM, wana Chamwino, CCM oye! Kazi na utu. Nawashukuru, asanteni sana. Ndugu zangu wa Chamwino, najua mengi yamefanyika, lakini Chamwino kwa sababu ni nyumbani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mengi bado yanahitaji kufanyika. Nataka niseme kwamba nikizunguka humu, alhamdulillah, naona idadi ya watu inavyoongezeka. Kwa hiyo najua bado kuna haja ya kujenga mashule zaidi, kuna haja ya kujenga vituo vya afya zaidi. Sasa kwenye hilo niwaahidi kwamba tutakuja kuongeza vituo vya afya, tutakuja kuongeza vituo vya afya 10 na zahanati nyingine 5 ndani ya jimbo la Chamwino. Jimbo la Rais halitakiwi kuwa na shida yoyote ile. Kwa hiyo tutakuja kuongeza. Lakini pia najua kwamba tuna shida ya maji, lakini mbunge amesema mradi mkubwa upo. Nataka niwahakikishie tutahakikisha Chamwino yote inapata maji. Kila mwanachamwino anapata maji kwa karibu zaidi. Hilo tunawahakikishia. Lakini pia ujenzi wa barabara zetu, tutakwenda kuongeza ujenzi wa barabara ndani ya mji wetu wa Chamwino. Tutaongeza kilomita 10 kwa kiwango cha lami.
Kondoa oye! Kondoa ya maendeleo safi. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Kwenye sekta ya afya bado mahitaji makubwa yapo, pamoja na kazi tuliyoifanya hospitali ya wilaya, vituo, lakini na zahanati, bado mahitaji yapo, na tunakuja kuongeza zahanati na vituo vya afya. Kwa upande wa elimu na kwenyewe tunakuja kufanya majambo, tunakuja kuongeza kwa sababu tunajua vijana wetu, watoto wetu wanakuwa, mahitaji ya madarasa bado yapo. Kwa hiyo tunakuja kuongeza shule za sekondari na shule za msingi pamoja na nyumba za walimu.
Umetupatia mradi wa maji Masawi wa shilingi bilioni 1.16. Mheshimiwa Rais, umetupatia mradi wa maji Baura wa shilingi milioni 800. Daktari Samia oye! Mheshimiwa Rais, umetupatia mradi wa maji Sambwa wa shilingi bilioni 3.5. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea ndani ya Kondoa tangu tumepata uhuru. Imewezekana ndani ya miaka 4 tangu umeingia madarakani. Mama oye!
Itiso ndiyo maeneo ambayo watu wanaenda kulima, ndiyo maeneo ambayo watu wakipata matatizo kule kuja makao makuu ya wilaya wanakuja hapa Chamwino. Mheshimiwa Rais, ilikuwa mvua zikinyesha kufika tarafa Itiso ni shughuli, kwa sababu pale Nzali maji yakijaa, kama kuna ambulance na mama mjamzito haiwezi kuvuka, kama sijui kuna nini, biashara zinakatika. Mheshimiwa Rais, nilikulilia ukasikia kilio cha wanachamwino. Mwaka 2024 umetupatia bilioni 14.5 kujenga daraja katika eneo la Nzali kata ya Chilonwa.
Mradi wa maji hapa mjini kati, si mmeona tumeshaanza? Uongo kweli? Upo kwenye ilani, tumeletewa hapa. Sisi ni watoto wa mjini, watoto wa town. Mheshimiwa Rais, umetuletea na feasibility study iko tayari. Umetuletea mradi wa tactic hapa, tutakuwa na soko jipya, tutakuwa na stendi ya kisasa na malami na mataa ya kumwaga. Mnataka nini watoto wa mjini? Mpewe nini? CCM oye!
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Sisi wana michezo, umekwenda kutujengea uwanja mkubwa wa michezo pale Nzuguni. Muda sio mrefu tutaanza kushuhudia michuano ya kimataifa ndani ya jiji la Dodoma na kuwa na uwanja mkubwa wa kimataifa.
Sekta ya afya, Mheshimiwa Rais, umetuletea hapa Chemba zaidi ya bilioni 9 ziko hapa Chemba.
Mheshimiwa Rais, sisi ni wakulima na wafugaji. Ndani ya wilaya yetu na uchumi wetu wote tunategemea kilimo na mifugo. Mheshimiwa Rais, hujatusahau. Hali kadhalika kwenye wilaya yetu Mheshimiwa Rais, umetuletea zaidi ya bilioni 7 sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Ndio maana tunasema Chemba wewe ndio rais, hatuna mwingine.
Najua unajiuliza maswali mengi sana, ni fundi gani ambaye anaweza akarekebisha pikipiki yako, jenereta, pampu ya kuvuta maji? Lakini ndugu zangu wote ambao wanatumia guta, ni fundi mmoja tu ambaye anapatikana mkoani Rukwa, wilayani Sumbawanga. Ni fundi ambaye anafahamika kwa jina la Edo Fundi Pikipiki, wengi wao wanamuita Bonge, kutoka mitaa ya NBC Benki ng'ambo yake, anapatikana Sumbawanga. Kwa kipindi hiki, kama unahitaji fundi ambaye sio tapeli, fundi ambaye atakuelekeza ukweli kuhusiana na ubovu wa chombo chako, namaanisha pikipiki, guta, lakini jenereta na pampu ya kuvuta maji, basi ni mmoja tu anafahamika kama Edo Fundi Pikipiki kutoka mitaa ya NBC pale Sumbawanga mjini. Epukana na kutapeliwa, epukana na kudanganywa kuhusiana na ubovu wa chombo chako. Fika pale kwa Edo Fundi Pikipiki akurekebishie pikipiki yako. Na kwa msimu huu wa kiangazi, Edo Fundi Pikipiki ana taarifa njema kwa wananchi na wateja wake wote ya kwamba kwa mteja yoyote ambaye atapeleka pikipiki yake ama guta ama jenereta na pampu ya kuvuta maji kwa ajili ya service kubwa, basi kumwaga oili itakuwa ni bure kabisa. Cha msingi na sekondari ni kuhakikisha unafika pale kwa ajili ya marekebisho ama service kubwa ya chombo chako. Edo Fundi Pikipiki anajali usalama wa chombo chako, kwa maana jenereta, pampu ya kuvuta maji, pikipiki na guta. Wamiliki wa vyombo wote vya usafiri mkoani Rukwa wameshashtuka na mafundi matapeli. Kwa sasa wanafika kwa Edo Fundi Pikipiki kutoka mitaa ya NBC benki pale ng'ambo yake. Lakini pengine unajiuliza utampata vipi Edo Fundi Pikipiki kutoka mitaa ya NBC pale Sumbawanga? Basi acha nikupe mawasiliano. Chukua namba hii hapa 0763 10 00 43. Anaitwa Edo Fundi Pikipiki kutoka mitaa ya NBC. Edo Fundi Pikipiki, usalama kwanza.